Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naitwa Cosato Chumi, mbunge wa jimbo la Mafinga mjini, na sasa tunaendelea na kujadili bajeti kuu. Jambo ambalo mimi nimelishauri katika serikali ni masuala mazima ya online transaction, kwamba kuna mauzo mengi yanafanyika kupitia mitandao ambayo serikali haipati chochote, na haya yanafanyika katika mitandao mbalimbali kama Amazon, Alibaba. Lakini sio hivyo tu, nimezungumzia pia jambo zima la michezo hii ya kubashiri maarufu kama sports betting. Tumeona kabisa kwamba kutokana na mazingira ambayo hayavutii sana wachezaji, watu wengi wana opti kucheza katika mitandao ya nje. Sasa wakicheza mitandao ya nje, maana yake serikali haipati chochote kama nilivyosema kwenye online transaction. Kwa ushauri wangu mimi nimesema kwamba terms ziwe ambazo ni rafiki ili wachezaji wawe wengi, mwisho wa siku serikali ipate mapato mengi. Sasa ili wachezaji wawe wengi, lazima yale masharti na zile taratibu kwa ujumla ziwe ambazo zinamvutia mchezaji, sio zinamfanya akimbie akacheze kwenye mitandao ya kubashiri michezo ya kimataifa ya huko nje duniani, na matokeo yake hatupati chochote.
Majina yanaitwa Richard Philip Mbogo, ni mbunge wa jimbo la Nsimbo, mkoa wa Katavi. Katika masuala zima ya kuweza kukuza uchumi wa nchi ni pamoja na kukusanya kodi. Lakini jambo ambalo ningependa kuzungumzia ni kuhusu kutoa hamasa kwa watu wengi kuweza kuingia katika biashara. Sasa mojawapo ni masuala ya michezo ya bahati nasibu. Tunajua serikali ilipitisha kodi kwa mtu anayeshinda na kodi kwa mtu anayeendesha mchezo. Sasa tungeomba serikali kwa watu wanaoshinda, kwa sababu ni jambo la bahati nasibu, waiondoe ile kodi ya asilimia 20 ibaki kwa mtu anayeendesha bahati nasibu, kwa sababu mtu anayeendesha bahati nasibu analipa asilimia 25 kutoka kwenye mapato ghafi baada ya kutoa wale walioshinda, na jambo hilo bado analipa na kodi zingine, kwa mfano ya CDL, anakusanya PSWN, ana gharama za uendeshaji. Kwa hiyo ili kuweza kutoa hamasa watu wengi kuingia kwenye kucheza, tunaiomba serikali iondoe kodi ya asilimia 20 kwa wale wanaoshinda ili watu wengi wacheze. Matokeo yake yule anayeendesha bahati nasibu ataendelea kulipa kodi na ataendelea kuongezeka na biashara itaongezeka. Na hii tutafanya watu waache kwenda kwenye zile online betting ambazo sasa serikali inakuwa haipati chochote. Kwa hiyo tunaisihi sana serikali iweze kuondoa asilimia 20 kwa wale wanaoshinda.
Kwa Rashid Shangazi, ni mbunge wa jimbo la Mlalo. Tumeona mapendekezo na maoni kwenye mambo ya michezo. Tumeona sekta ya michezo imekuwa kwa kasi sana, na katika bajeti hii hata waziri wa fedha na mipango amesema wazi kwamba sekta ya michezo ndio ambayo imeonekana kukua sana. Sasa tumeona kwamba tunaishauri serikali kwamba itengeneze kodi rafiki kwenye ile sport betting, kwa sababu ile ni tofauti na gambling. Ile inaweza ikasaidia sasa kwamba Watanzania wengi washiriki katika michezo, tuweze kupata fungu kubwa litakalosaidia pia kudhamini michezo mingineyo, kwa sababu tumeona sasa hivi mambo ya betting yako zaidi kwenye mpira wa miguu, lakini tunataraji kuona kwenye ngumi kama ambavyo wenzetu Kenya wameingiza pesa nyingi sana za betting kwenye ngumi. Nataka tuone kwenye ngumi, kwenye mbio, lakini na tasnia nzima ya michezo iweze kukua kwa pamoja badala ya kukuza mchezo mmoja mmoja. Kwa hiyo hili litawezekana tu kama tutaondoa kodi katika ile tozo ya ushindi. Tukiondoa kodi pale, ikiwa tu mtu anapocheza ndio anapolipa kodi, itasaidia pia Watanzania wengi washiriki zaidi betting za ndani ya nchi kuliko ambavyo sasa hivi wengi wameanza kucheza zile online ambazo mapato yanakwenda nje ya nchi.
Mimi naitwa Peter Joseph Serukamba, ni mbunge wa Dodoma Kaskazini. Na kodi hii nadhani umefika wakati serikali itafakari, kwa sababu ukiangalia kwa maana ya michezo yote, wenzetu wamekuza michezo kwa njia nyingi sana. Sio lazima utumie njia moja ya kukuza bajeti. Hawa tuna wenzetu hawa Sport Pesa ambao unaona wamewekeza pale uwanja wa Taifa, wamewekeza kwenye timu ya Yanga, wamewekeza timu ya Simba. Tunataka tungekuwa nao wengi, lakini waweze kuendelea kufanya hivyo, lazima wawe na hakika Tunapofanya hii michezo tuangalie namna ya kuweka unafuu wa kodi. Ukiweka kodi kwenye kushinda inafanya watu wasicheze, sababu wenzetu wote wanaotuzunguka wameacha. Ni kwamba kodi inalipwa kwenye ile makusanyo makubwa wanaita GGR, kule ndo tuende tukaweke kodi. Kwa yule mshindi tumwache, ili tufanye watu wengi waweze kucheza zaidi, na watu wengi wakicheza zaidi tutapata fedha nyingi zaidi. Lakini tukiweka kodi, kitakachotokea watu wataacha kucheza kwa njia hii za kawaida, wataanza kwenda kucheza kwenye online, ambapo online sisi hatupati pesa. Lakini hii ndio njia pekee itakayotusaidia kukuza mchezo hasa wa football, ngumi, basketball, netball, riadha. Tukifanikiwa hii mchezo tutakwenda mbali. Na lazima tukubali mchezo ni mwajiri mkubwa sana. Mchezo inaweza kuleta pesa nyingi sana kwenye uchumi wa nchi. Kwa bado mimi naiomba serikali itafakari kuondoa kodi hapo kwenye kodi ya ushindi, wanaita winning tax. Kwa sababu bado huyo mtu amecheza, ile hela wameichukua, watapata kodi kule kwenye GGR as a kampuni. Lakini kwa huyu individual ambaye ni Mtanzania, tumwache kama ameshinda, ameshinda, tusiweke kodi, sababu hela yake ile aliyocheza imeshakatwa kodi kule kwenye kampuni.
Subscribe MCL Digital.